Majina yangu ni Andrea Alphonse, ni mkazi wa Lerango. Bwana, mimi nimekuta mtu anaficha mrungi wake mahali, kabidi niuibe ule mrungi wake na nimeiba wa kula na nikaacha mwingine. Kwa hiyo ule bwana aloficha mrungi pale sio wa huku, ila ni wa mtaa jirani tu, ameondoka kwa mtaa.
Ni kiasi gani ameficha?
Sijafanikiwa kuzihesabu, ila ni maburungutu makubwa mengi sana kama 30. Ila mimi niliiba yangu moja tu. Nitakuwa pamoja na serikali kuwataja hao wote na kushughulika nao ambao nawafahamu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Diwani, mimi kwanza ni kushukuru sana kuwa na wananchi hawa wenzangu wa kata hii Molog pamoja na wananchi wangu hawa wote walioko hapa. Lakini kubwa zaidi ni washukuru jeshi la polisi, hawa vijana wangu kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya, na leo ni kielelezo kikubwa kupitia jeshi la polisi, mkuu wa kituo hapa na mwenzake, lakini pia nyinyi wananchi mlioko hapa kuja kupambana na huyu bwana kumkamata akiwa na mirungi, na kwa sababu kazi hii inaonyesha kama amekuwa akiifanya kwa muda mrefu. Na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sisi hatukubaliani na mirungi, hatukubaliani na bangi. Hayo yote ni madawa ya kulevya. Kwetu sisi ni marufuku kuingia, lakini wako watu wanaofanya kazi hii. Kwa kweli Mheshimiwa Diwani, naendelea kurudia na kushukuru sana na hawa wananchi wangu wema, namna ambavyo wanakaa na kuona kila kinachoonekana kibaya kwenye maeneo wanatupa taarifa. Lakini hawa jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambayo umefanya, na nina imani kupitia huyu ndugu yangu ambaye yuko mbele yangu kwa kazi ambayo anaifanya. Kazi yangu mimi wewe ni kunisaidia tu, kwanza wenzako wanaokuletea mirungi, lakini pili mnaipata kwenye eneo gani? Sisi tutapambana na wao, tutawaelimisha namna ambavyo mirungi inawarudisha nyuma, kwa sababu uchumi wenu, maisha yenu yanakuwa ya mashakani. Hebu fikiria leo una mke, una watoto, una ndugu, leo unakwenda kufungwa kwa sababu ya mirungi ambayo haina faida. Ukila haushibi, haunenepi, haina faida yoyote. Ungekuwa unataka maendeleo, ungemwambia hata diwani na kina Laigwana ni wakakupa hapa hata ng'ombe ukaenda kufuga kuliko kuingia kwenye mambo ya ovyo. Sasa mimi nikueleze leo, hii tabia ikome leo na leo leo. Tunataka tujue mtandao wako wa watu wako wote walioko kwenye huu mfumo. Sisi hapa hatuhitaji mirungi, hatuhitaji bangi. Tunataka usalama wa wananchi wetu, walime, wafuge, wafanye shughuli zao. Tuna maduka hapa mazuri kabisa ambao watu wanafanya biashara zao, tunataka hayo. Ndugu zangu, fikisheni salamu kwa Laigwana ni wa hapa kwamba kwa namna mlivyo hapa mimi nimefurahi sana. Msikubali mhalifu yoyote akaingia hapa. Tupeni taarifa, jeshi la polisi liko imara kama mlivyofanya leo. Vijana wenzangu, mnaona jinsi ilivyo? Hii ni marufuku. Nawashukuru.